Tufikie jambo la pamoja kuelewa mwafaka wetu, tujue mbichi na mbivu na tujue mahala pa kuendelea. Bango moja, karibu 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 sana. Bango moja inasema DDC ni ulaji wa watu. Bango lingine linasema Wanambopo hatutaki kupimiwa na DDC.
Ndio.
Lingine, salamu kwa mama, salamu kwa mama uliowaleta wanakuhujumu, uliowateua. Lingine, hatutaki DDC itupimie mama, liangalie. Nimewapa wananchi briefing mahali tulipoishia. Nimezungumza na wao. Kikao chetu cha mwisho na Mheshimiwa DC hapa ilikuwa kwamba wananchi wanaomba kupunguziwa bei, na nikawaambia kwamba tumezungumza na tumejadiliana kupunguza bei mpaka kufikia 4,000, na wananchi sasa nilikuwa nasubiri echo zao kwamba wao wanasemaje na wanafikirije.
Kwa mimi nimesema hivi, najifunza huo mgogoro. Sawa jamani? Nitazungumza na NDDC, nitakuja nizungumza na ninyi hapa. Tena katika kipindi kifupi kabisa. Hakitazidi mwezi mmoja. Alafu tuje nipate majibu na suluhu ya kudumu dhidi ya mgogoro huu.
Jina naitwa Maria Mwanambeti, nakaa mtaa wa MBOPO, kata Mabwepande, wilaya Kinondoni. Leo tulikuwa na kikao cha mtaa wa MBOPO kuhusu ardhi. Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kafika na Mheshimiwa mbunge, kwa kweli ni viongozi ambao tumeona wanatujali. Kiukweli tunamuomba Mheshimiwa Rais, huyu mkuu wa wilaya uliotuletea aweze kumaliza hii migogoro. Kwa kweli tunaumia, tunaumia wananchi wako wa MBOPO. Mkuu wa wilaya amesema ataongea na DDC na wananchi sisi tunaomba hatima yake ifike iisha. Tunamuomba mkuu wa wilaya, Mungu ampe uzima aweze kumaliza huu mgogoro. Maana kila DDC anaokuja tukifikia hapa naondoka, tukifikia hapa naondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba huyu usimuondoe, aweze kumaliza huu mgogoro wa kata Mabwepande mtaa wa MBOPO.
Mimi naitwa Mohamed Ali Kindemba, ni kwenye mtaa wa MBOPO. Mtaa wetu una tatizo. Tatizo kubwa ni kwamba tangu mwezi wa 10 mpaka sasa hivi shirika la DDC limeingia, tukiambiwa sisi wavamizi, wakati sisi tuna makazi ya miaka 32 hatujaguswa na chochote, na DDC hawana alama yoyote, isipokuwa tunajua kwamba DDC si wa kweli. Tumefanya mikutano leo, mkutano wa 4. Mkutano wa kwanza tulikuwa na mheshimiwa mbunge, ikaja vyombo vya habari, akatokea mtu mmoja mzee Mlimbo akatoa historia mzima. Mkutano wa pili ulifanyika kwenye viwanja vya shule. Mheshimiwa mbunge aliahidi kwamba atakuja na viongozi kutoka wilayani, hawakuja. Kwa hiyo tukamlazimisha lazima aje ili lipatikane jibu. Lakini bado tulimuomba kwamba DDC wasitishe, wasimame ili tupate mwafaka, kwa sababu mwafaka haujapatikana. Lakini bado DDC sisi MBOPO hatuitambui kwa sababu historia haionyeshi kwamba kulikuwa na DDC. Lakini mkutano wa tatu alikuja mkuu wa wilaya Mheshimiwa Gondwa, akasema na akapewa historia, yeye akaipokea historia, lakini baadaye aliomba radhi. Nafikiri radhi yake tulijua na tulifikiria, tulitegemea kwamba atasema DDC wasimame ili utafiti ufanyike zaidi baina ya wananchi na DDC na serikali ili lipatikane jawabu na mwafaka, watu tuishi kwa amani, kwani nchi yetu tunaipenda, kwa kiongozi Mheshimiwa Samia. Yeye alichosema, mimi wilaya ya Kinondoni ni mara ya kwanza, ni mgeni, na mgogoro wa DDC na wananchi bado siuelewi. Kwa hiyo naomba nipate muda wa kuweza kuufanyia utafiti wa kina ili nielewe tatizo liko wapi. Naomba mwezi mmoja ili nilete majibu ambayo si ya uongo, hayo majibu ya ukweli. Nani, wananchi gani ambao watakuwa wamekaa sawa. Kwa hiyo wananchi, kwa kauli yake ya mkuu wa wilaya, ikabidi lazima tuikubalie, kwa sababu ni kweli yeye mgeni na DDC inawezekana kwake yeye ni tamko geni, na wanachokifanya DDC inawezekana yeye hajakifahamu, kama kuna hati, kama kuna ukweli yeye hafahamu. Kwa hiyo sisi tumekubaliana ndani ya mwezi mmoja, isipokuwa mbunge alitoa kauli ya kumuomba DC atoe kauli ya kuambia DDC wasimame, wasiendelee na upimaji mpaka utafiti ufanyike, lakini hatujaipata kauli hiyo kutoka kwa DDC wala kwa mkuu wa wilaya wa kusema kwamba DDC wamekubali kwamba watasitisha upimaji. Kwa hiyo wananchi bado tumeachwa njia panda, hatuelewi watasimama Au wataendelea, na kama wataendelea maanake mgogoro bado unazaliwa. Kwa hiyo hatimaye kikao kimeahirishwa.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.